Funga macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao leo watasogea madhabahuni pako kutoa sadaka ya fungu la kumi, lakini kwa ajili ya kusapoti kwaya uinjilisti katika uinjilisti wao. Jehova, ninawafunika watoto wako hawa, wana ndoto binafsi. Watu hawa waliokutoka nyumbani kwao na kuijia nyumba hii wana ndoto binafsi, e Bwana, kama ulivyosema na Suleimani, wajaze hekima na maarifa na ufahamu. Lakini kama vile ambavyo ulimuondoa Tabita kutoka kwa wafu, akainuka tena akatembea, na mimi ninawaombea e Bwana, kila mtu katika ndoto yake, wale walio na ndoto katika kazi za mikono yao, walio na ndoto katika ujenzi wanaojenga saiti mbalimbali, walio na ndoto katika biashara wanazofanya, walio na ndoto ya kukutumikia e Bwana, walio na ndoto katika kusoma Mungu. Kila mtu ana ndoto yake, kuanzia mtoto mchanga mpaka yule mzee, kila mmoja ana ndoto yake. Wazazi wana ndoto juu ya watoto wao. Mungu, ninaziombea familia zote na wale watoto ambao wameharibika. Ni ndoto zetu Mungu, tunawaondoa kwenye mabangi, kwenye madawa ya kulevya, tunawaondoa kwenye mateso na laana. Baba, ninavunja kila msiba na mateso juu yao. Ninawabariki watoto wako, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, wafanye kuwa vichwa na wala sio mkia, uonekane katika maisha yao, uwaondoe upande mmoja mpaka upande mwingine. Weka mwendo ndani yao Bwana. Ninakemea roho la mauti na kufa na mauti na kila nguvu za kuzimu, tunazifunga kwa jina la Yesu. Akubarikie Mungu Mwenyezi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washindi wampigie Jehova makofi mengi. Hallelujah. Amen.